Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
No. Tunaomba utulivu. Basi kama mnavyoona.
Hello. Mambo. Kisarawe oye. Wanaume. Wanawake mpo? Akina mama oye. Oye. Yupo mmoja tu. Na tuko wengi. Kisarawe Shoroba Festival oye. Kisarawe Shoroba Marathon oye. Diamond Platnumz oye. Najua vijana sasa mshatuzoea. Hebu sema na vijana wenzako.
Kisarawe, mambo vipi? Sauti yangu nzito kidogo, maana nimekuwa kunguruma nguruma muda wote, lakini mimi niwaambie kwamba ninashukuru sana kuwepo hapa, nimefurahi sana kwa sababu sijawahi kukutana nyinyi tukazungumza kama hivi. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumchagua huyu DC tulionaye leo, amesababisha mimi nimekuja hapa. Ametupa mkuu wa wilaya ambaye mjanja, ambaye uongozi anauelewa na anajua vijana wanataka nini. Na zamani watu walikuwa wakisikia Kisarawe wanaona sio kama wapi huko, sio kijijini. Ila sasa hivi kila mtu anataka kuja Kisarawe. Mimi mwenyewe hapa nakuja natafuta eneo la kujenga nikae huku, lakini pia sehemu nitengeneze ukumbi wa kufanyia mashow huku. Nafikiri nimekuwa nikizungumza muda mrefu na hilo na mheshimiwa, kupata sehemu hapa nijenge ukumbi mmoja wa kisasa ili wasanii wawe wanakuja kila wiki ni show basi. Sasa hivi vyote visingewezekana, lakini kwa sababu nimepata kiongozi ambaye kweli anajua watu wanataka nini. Kweli sio kweli?
Na sasa hivi katuletea Ushoroba Festival, na inshallah watu tofauti watakuwepo hapa, nami mwenyewe nikiwepo pia nitakuja. Na kama mfahamu, hii ni road to. Unajua katika hizi event kuna kitu kinaitwa road to. Hii ni road to. Hebu imagine road to Ushoroba Festival ndio hii. Hivi kiwepo siku yenyewe itakuwaje? Itakuwa hatari, na mimi naomba fike watu tofauti tofauti ili tuandike historia ambayo haija kuandikwa na mkoa wote au wilaya yote hapa nchini Tanzania. Kwa sababu muda mrefu wamekuwa wakichukulia Kisarawe poa, tunatakiwa tuonyeshe kama Kisarawe usifanishe na sehemu yoyote nchini Tanzania, hapa nambari 1. Lakini baada ya hapo, naomba sasa, nataka nizunguke zunguke nikatoe ushamba, nishangae shangae maeneo kwanza, nipige picha watu wajue kama niko Kisarawe leo ndugu yangu. Ushoroba oye! Kisarawe oye! JOKATE oye! Mimi nawashukuru sana, naomba sasa niende nikaonyeshe JOKATE. Unataka? Ati ngoma kwa ngoma ni kopo kopo, leo ndani twakesha popo, wote sambazia moja baridi. Kisarawe, mmechoka eti? Mnataka lala? Tungi limezidi, tuzime muziki. Sasa tuende kisambazia sambamba, hapo vipi mbambamba, hiyo ile inatamba, basi chani kausamba. Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana. Oya Kisarawe baba lao, Ushoroba baba lao, JOKATE baba lao, Kisarawe baba lao, Simba baba lao, Magufuli baba lao. Ay, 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 ay. Tukutane. Mimi nataka tukutane katika Ushoroba Fest, tufanye maajabu. Na mkinionyesha maajabu naleta Wasafi Festival. Lakini kipekee pia nimshukuru sana Mheshimiwa Jafo kwa sababu kazi yake anaifanya vizuri na kumsaidia Mheshimiwa Rais kutupa watu ambao kweli wanatakikana na watu. Unajua sisi vijana tunataka tupate viongozi ambao wanatuelewa. Viongozi watuongoze sahihi, lakini pia wajue vijana tunataka kitu gani. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa Jafo ambaye pia anatupa viongozi ambao sahihi zaidi. Asanteni sana, nashukuru sana.
Tukutane tarehe 5 mpaka 6, 7 kwenye Kisarawe Ushoroba Festival, Kisarawe Ushoroba Marathon. Najua hapa kuna vijana wamejiandikisha. Sasa naomba viongozi wale vijana wapate fursa ya kushika mkono wa Diamond Platnumz. Naomba viongozi wa wale vijana kutoka Kimani na Minaki.
Hamasa Group,
Lakini pia baada ya hapa tutaelekea viwanja vya Chanzige kukagua eneo la tukio. Tutapita kuona wasanii kutoka Kisarawe Cultural Group pale kule Sheli, alafu tutaelekea Pugu, alafu ziara itaishia hapo. Asante. Sanitizer kidogo.
Rajabu Kitenge. Subiri sanitizer kidogo inakuja. Dakika 0 tu.
Lakini baada ya hapa tunajua tuko na mwakilishi wa wananchi wa Kisarawe.
Ndio.
Itabidi tumpe Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa baraza la madiwani na yeye ashukuru kabla sijaondoka.
Asante sana. Sanitizer please. Subiria kidogo. Hamasa Group kutoka Kisarawe. Minaki. Kiongozi
Nimehemewa kama mwenyekiti wa halmashauri, nimehemewa kwa ugeni huu mkubwa, lakini ugeni wenye manufaa kwa wilaya yetu ya Kisarawe, ugeni ambao tunaushukuru. Lakini kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuamini vijana na kuona vijana tunafaa tushike nafasi katika taifa hili ili kuhakikisha yale yote anayoyaagiza tuyasimamie. Nani kama Magufuli? Hatimaye leo hii tunaona DC wetu kijana, mbunge wetu Selemani Said Jafo kijana, mwenyekiti wenu wa halmashauri kama mnavyoniona hapa mbele Kihindi Kideki. Lakini pia Mwenyezi Mungu ametupendelea zaidi, ametupa msanii mkubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla, kijana zaidi. Nani kama Diamond Platnumz? Ametupa kijana mdogo zaidi, lakini kijana ambaye hajisikii, hajioni, wala hajioni kama yeye ni mtu. Ni kijana ambaye tunashirikiana naye, anaitetea Tanzania, anaipenda. Kubwa zaidi amekuja kuitangaza Kisarawe. Tunakushukuru sana Diamond Platnumz. Karibu sana Kisarawe, karibu tena na tena. Lakini pia wasanii wote wa wilaya ya Kisarawe watapata nafasi ya kushiriki kwenye Ushoroba Festival, watashiriki mwanzo mpaka mwisho wakiwa na Diamond Platnumz. Kisarawe oye! Kikubwa zaidi ni washukuru sana wananchi wa Kisarawe kwa niaba yenu, tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 5, tuhakikishe tunakuja kwa wingi sana ili kusudi yale tunayokwenda kuyadhamiria kuyafanya tukayafanye. Niwashukuruni sana, asanteni sana. Ni bure jamani, hili tamasha ni bure, hakuna kiingilio, hakuna nini. Njoo tufurahi pamoja, tuje tuyaone mazingira ya Kisarawe vizuri. Ninafahamu hali ya hewa ya Kisarawe ni nzuri, hata anayekuja Kisarawe hatotamani kuondoka. Twende sambamba tukaangalie mbuga ya Nyerere National Park kama Mheshimiwa Rais alivyoitukuza, ili kusudi yale yote ya uwekezaji ya Kisarawe wawekezaji waweze kuwekeza kwa bila mashaka yoyote na waifurahie wilaya ya Kisarawe. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.